Mnisikilize, maana kanisa halina maadili kabisa. Kwani mnapofikiri ninapofundisha maadili ya vijana nafikiri nakuja kuongea nini? Sasa haya mambo zamani wazazi walikuwa wanafundisha, lakini wazazi wa leo nao hawana maadili, wengi hawafundishi. Kwa hiyo kanisa nao vijana nao purukushani, ni vurumai tu. Mzee Bituro, tutafika. Naanza kushituka eh? Kanisa liko pabaya. Kwa hiyo tunahitaji kuanzia mbali, kwa sababu integrity yako ya maisha ndio itakayoamua utafauluje huko mbele. Kama maisha yako ni zigzag, huna integrity yoyote, usije ukatarajia huko mbele. Lazima utengeneze integrity toka huku. Amena. Twende tu. Nalifundisha somo hili academically, sio kusoma tu habari ya Ezekiel Ebenezeri ametuma na Abrahamu, haya akaomba, haya omba. Hamna vitu vya namna hiyo. Umeielewa dating? Kwa hiyo kuanzia sasa, mvulana yoyote na wewe binti, wahakikishe kijana wa kiume ni kaka yako. Amen. Na wewe kijana wa kiume, binti ni dada yako. Kwa hiyo unaongea vitu vinavyohusiana na kidada. Mambo ya kuchati chati, ehe, unamwonaje yule mudada? Ah, yule mudada yuko hivi, yule mkaka. Ndio maneno yenu ninyi, mudada mkaka, mmekufa. Huwezi kuongea na dada yako mambo ya mudada na mkaka. Dada yako unaongea naye nyumbani kwenu, huyo dada yako mliozaliwa unaongea naye habari za mkaka na mdada, na kuuliza mnaongea? Mbona sasa wa kanisani mnaongea maneno hayo ya kipagani? Hapa zoni namba 2 ni upande wa Asia. Asia wao wazazi ndio wanatafuta mke, wanamtafutia nani? Kijana. Wanaongea wazazi kwa wazazi kwamba bwana, hapa kwako nimeona binti anamfaa kijana wangu, mnasemaje? Nao watawaza, watasema kwa kweli tumekubali. Kwa hiyo hapa ni wazazi kwa wazazi wanaangaliana, familia hii inanifaa, tuwe undugu au la. Maswala ya wewe unampenda au umpendi sio juu yako, hiyo haitakiwi. Unampenda umpendi, sisi wazazi wakishakubaliana, beba. Unaionaje hiyo? Hiyo nzuri eti jamani, hiyo nzuri eh? Hiyo safi. Amen. Jamani, nawauliza mnaionaje hiyo? Ni safi, si ndio? Kwa hiyo kijana, hata kama uko Marekani utaambiwa tu bwana, uje tarehe fulani, huku tayari mke ameandaliwa mahali tulishalipa, muje kwa harusi. Unakuja kumuona siku mnaingia harusini kwamba ni huyu wewe, kama ana jicho moja beba, ana macho manne beba. Sisi tumeridhika, hii familia itatufaa, tuwe ndugu. Unaionaje hiyo? Baadhi ya makabila pia tulikuwa hivyo huko nyuma, si ndio jamani? Hata hapa Tanzania kuna makabila yalifanya. Sasa hiyo ni mbaya pia, kwa sababu swala la kuoa sio tu la familia na familia, ni swala la kiroho, halafu ni swala la binafsi, is very personal. Lazima mtu mwenyewe mzima mzima awe involved, anayehusika. Kwanza ni la kimungu, sawa jamani? Kwa hiyo unatafutiwa tu mtu sasa, matatizo makubwa, kwa sababu matatizo yatakapotokea hataomba Mungu, atayatupia kwa hao hao. Tatizo la wazazi hao walipenda tu, lakini unaona sasa matatizo yananipata. Sasa hapo tunatoa onyo kwa wachungaji na viongozi kwamba tafadhali mchungaji, hata kama unampenda binti usimtafutie kijana.
Hata kama unampenda kijana, usimtafutie binti, usiunganishe. Kuna tatizo hilo pia la kuunganisha. Kwamba kijana vipi, unataka kuoa? Wasichana wapo tu. Sema neno tu, mimi nikitamka lolote huna shida. Sasa unafikiri binti akiambiwa na mchungaji huyu kijana anakufaa, binti atagoma? Ni mara chache kugoma. Sasa hayo mambo pia sio Biblia, hatufanyi hivyo. Hatumsaidii mtu kupata mume wala mke. Ni yeye aingie magotini, atatuambia ni yupi anayetaka kumuoa. Sisi tunakuwa nyuma yake kumshauri. Sawa eh? Sio kuunganishiwa. Hii kitu sio simu. Kwa hiyo hata na ninyi msiunganishane. Kuna wengine akishaolewa na huyu asema nina rafiki yangu anakufaa sana wewe. Usiunganishiwe. Simama wewe na Mungu mpaka jibu litoke wapi? Kwa Mungu. Usiunganishiwe. Utakuja kujuta. Utalia kwa sababu hilo jambo ni rahisi unapooa. Lakini tukishafungamanisha hilo furushi hapa na huwa tunafunga, tunauliza mara tano tano, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mume mke wako wa kumwoa, auwe nawe siku zote katika matatizo na uzima? Matatizo maana yake hata kama akipika mubichi ni matatizo, uwe naye. Unasema ndio nitafanya hivyo na Mungu akusaidie. Tunamgeukia na wa kike, wapenda kuwa na mwanaume huyu nani? Hatusemi wapenda awe mume wako wa kukuoa. Na wewe umesikiliza tu na kishera chako. Utakuwa pamoja naye katika ugonjwa na uzima. Ugonjwa upo wa kiroho na ugonjwa wa mwili. Tunaposema ugonjwa, sikie ugonjwa tu. Kuna ugonjwa wa kiroho, ugonjwa wa kimwili, ugonjwa wa kisaikolojia, magonjwa yako mingi. Na wewe bila kuelewa, ndio nitafanya hivyo, Mungu akusaidie. Huelewi huo ugonjwa ni wa namna gani. Unafika tu siku ya kwanza unakuta ni mgonjwa, anagonga kwenye draw tea, anavuta sigara. Hey! Ulisema utakuwa na mimi katika ugonjwa na uzima. Twende. Au mgonjwa wa tabia, unafika tu siku ya kwanza ya pili unashangaa, alikwambia nina kila kitu ndani, unakuta hakuna hata kila kitu ndani, na hicho chumba ameazima cha rafiki yake. Baada ya wiki mbili anasema mwenye chumba anakitaka. Ulisema utakuwa naye katika ugonjwa na uzima. Endelea. So ulisema ndio utafanya hivyo, fanya hivyo. Sio mchezo. Jamani, mnaanza kunielewa eh? Hiyo sasa, hiyo njia pia haifai. Njia ya tatu, zoni ya tatu ni huko Afrika. Zoni ya tatu ni uchumba, courtship, ambao wanafata kanuni kuanzia ya kwanza kabisa. Kuchumbia maana yake ni kijana wa kiume anamposa. Kuposa ni kupeleka taarifa ya kukusudia kumuoa binti baada ya kuwa amemchumbia. Kuchumbia ni makubaliano ya awali kati ya binti, kati ya kijana na binti ya kukusudia kuoana, ndio uchumba, makubaliano ya awali. Amen. Courtship, mkamatano huo, sawa wapendwa. Halafu baada ya hapo anamposa. Kuposa ni kupeleka taarifa kwa wazazi ya kukusudia kuzaliwa katika familia hiyo. Mmenielewa eh? Ehe. Na baada ya hapo sasa inafuata nini? Ndoa. Na tutaeleza hata maana ya neno ndoa ili lieleweke, maana watu hawaelewi ndoa ni nini. Jamani, amina. Tumeelewa hizo zoni eh? Sawa eh? Ipi iko vizuri? Ya dating unaionaje? Na matatizo haina makubwa sana.
Ya kutegemea wazazi na matatizo haina makubwa sana. Mmoja anaweza abahatishe, lakini ni ngumu sana. Sawa wapendwa, lakini hii ya uchumba unaionaje? Ni kibiblia, maana hata kwenye Biblia waliposa. Amina wapendwa, hata Yusufu alimposa nani? Mariamu, akawa mchumba wake kabla ya ndoa. Sawa, akawa mchumba, maana yake ni binti mwali, ni mwali huyu. Mwali maana yake binti anayesubiri kuolewa. Amen. Amina. Amina wa vijana na wanaume. Amen. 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 Sasa kwa kawaida, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuanza hatua ya uchumba, kitu cha kwanza naomba, kabla ya uchumba, maandalizi ya awali, maandalizi sawa, maandalizi ya awali. Kwanza lazima ujifunze somo la ndoa na nyumba. Niwaambie leo kabisa, ujifunze somo la ndoa na nyumba ni la muhimu. Umenielewa eh? Ni lazima. Sasa wewe huwezi kuamua kwenda kuongea kwenye kuoa wakati hujui maana ya kuoa. Sasa kosa ambalo tumefanya huko nyuma, hatufundishi ndoa na familia kwa vijana, tunafundisha uchumba tu. Sasa wewe ukimfundisha mtu vituo vya mabasi wakati yeye dereva hajui, tunafanya makosa kabisa, kwa sababu uchumba ni maandalizi ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Sasa huyu hajui chochote. Sasa hivi atalianzaje hili jambo? Ni lazima apate mwanga, hata kama si wote, lakini mambo yafuatayo lazima uwe unayajua. Andika sasa, mambo yafuatayo lazima uyajue. Moja, chanzo cha ndoa, the nature of marriage, ujue ni nini. Namba mbili, ujue maana ya ndoa, definition of marriage. Namba tatu, ujue makusudi, the purposes of marriage. Amen. Lakini nimeacha jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana. Kabla ya makusudi kuna jambo la kwanza, ujue foundation checks of marriage, vitu vya msingi katika ndoa vinavyoifanya ndoa iwe ndoa imara, ujue sawa eh? Alafu ndio namba hiyo inayofuata, makusudi ya nini? Ya ndoa. Sawa jamani. Halafu na lingine la mwisho, walau ujue hata na wajibu kwa sehemu. Amen. Ujue wajibu wa wewe utakapokuwa mama ni nini, wajibu wa wewe utakapokuwa baba ni nini. Sasa wewe unaingia kwenye ndoa hujui, utaombaje sasa? Mmenisikia wanangu eh? Si tunaelewana jamani eh? Sasa yuko gizani kabisa, hajui ndoa ni kitu gani, haelewi chanzo chake. Yeye mradi ameona watu anaoa tu, na yeye anaanza kuoa.